Rabahaselibahantalabakoriya. Ninatubu kwa ajili ya huyu dada, kwa ajili yake na familia yake yote, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite kwenye fahamu zake, damu ya Yesu ipite kwenye moyo wake, imtakase, imtakase fahamu zake, itakase moyo wake, natakasa miguu yake na mikono yake, natakasa hatua zake na uchumi wake, natakasa ufahamu wake, natakasa ufahamu wake kwa damu ya Yesu, natakasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, na ninatakasa kwa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya kifungo cha kiufahamu, kifungo chochote kwenye maisha yake, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu na kata hizo kamba kwenye ufahamu, hizo kamba zilizofunga ufahamu zikakaza ufahamu wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia ufahamu, ewe roho ya usingizi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya usingizi, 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 mwachie sasa, ondoka, toka, achia ufahamu. Kila aliyefunga ufahamu wako, kila maneno na matamko ya kichawi yaliyotamkwa juu ya ufahamu wako, wakasema atasinzia kila wakati ili asisome neno, na akisoma neno atasinzia. Kila nguvu inayozuia usisome neno, malango ya masaa haya, ninakuamuru ewe nguvu ya giza, achia ufahamu huyo dada, ng'oka, achia maisha yake, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ancestral spirits, in the name of Jesus, I cut you off, I disconnect you off. Rakusa paliga bahanto selida mahandi ya mahanta rabakuria. Inaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye ufahamu wake. Napitisha moto wa ajabu, moto rao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Achia mishipa yake, achia ubongo wake, achia akili zake, achia sasa, achia sasa, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Roho ya ubishi, roho ya kugombana, roho yoyote ya ugomvi, na kuamuru mwachie, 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 ng'oka. Shakatakalagadagada. Kila kiti kilichonenewa mauti, hicho kiti nakiteketeza, nakiteketeza, nakiteketeza. Kiti chochote kilichonenewa mauti nakiteketeza, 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 nakiteketeza. Harakata rakataka rakata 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 shaka paragada baragadia rakuka pargasko pelika sakuka mahanto leba aske belia. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kuanzia chini ya unyayo hadi juu ya utosi, na haribu kila maroho ya giza, na vunja vunja kila laana zilizotamkwa, kila uharibifu uliotamkwa, matamko yote kwa damu ya Yesu nafuta. Damu inenayo mema, damu inenayo mema kuliko ile damu ya Habili, damu ya agano jipya, damu ya kunyunyizwa. Nanyunyiza damu ya mwana kondoo kwenye ufahamu wako, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye kazi yako, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nafasi yako, kwenye cheo chako, kwenye kiti chako. Kwa damu ya Yesu Kristo natamka baraka. Rakuka palika bahasko pelida seketetetete rakuka palagada bahanda. Thank you Jesus. Amen. Hello.
Halo.
Hizi nini? Ah. Eh?
Mishipa ya kichwa inauma.
Mishipa ya kichwa inauma. Wamekufunga huko.
Na kifuani kama kuna uzito.
Wamekufunga.
Yaani kwenye kifua kama kuna kitu kinatembea tangia jana.
Kwenye nini?
Kifuani.
Parabahasa para.
Yaani kama vile umekula kitu alafu hakijashuka.
Uligombana na nani tena? Eh?
Kuna kitu tu tulibishana juzi kazini.
Lakini mtumishi, mbona mimi nakwambia kila siku jishushe tu, sawa? Hakuna haja ya kupambana na watu. Wewe acha uaibike. Hiyo kitu nilishakwambia, hiyo kitu ya kutaka usiaibike, ya kutaka kuonekana na wewe kwamba ni mtu kwa kufikiria kwamba ukishinda mabishano aidha, kwa sababu wakati naomba nimeona roho ya ubishi. Uhitaji kubishana na watu, hata kama amekuonea, mjibu tu ambavyo umepaswa kujibu, kaa kimya. Kama anataka, kwa sababu kuna watu siku zote wanataka washinde mabishano. Umesikia? Wewe upaswi kuwa hivyo. Amen. Usiruhusu tena kubishana. Alafu wewe by now, yani uko tempa yako iko juu. Ukibishana na watu kidogo tu tayari, yani unanielewa?
Ndio.
Unataka ushinde hiyo kitu kwa sababu ndio udhaifu wako hiyo. Nataka nikwambie hizo vita zote unazopitia wewe zisingekuwepo. Wangepata wapi mlango wa kukupiga?
Wasingepata.
Adui ameshajua udhaifu wako ni huu. Anatumia kila siku huo huo. Huo unapiga magoti mara kwa mara, unamwambia Mungu hii kitu sitaki. Kila mtu, mwanadamu yote yule ambaye alianza kumtumikia Mungu alikuwa na madhaifu, lakini jinsi alivyokuwa anatembea na Mungu alikuwa anamwambia Mungu nitolee, nitolee, nitolee. Muda mwingine unamwambia tu mimi sijui matatizo yangu, lakini wewe unayajua, naomba uyang'oe, uyatoe, sitaki. Unaanza kuyataja hata ambao unaona hayapo. Kiburi ondoa, dharau ondoa, ubishi ondoa. Umenielewa?
Sawa.
Sema amina. Haya. Walikufunga ufahamu wako, kuna namna wamefunga ufahamu wako. Kamata ufahamu wako, maana yake ni kwamba kwanza hata Biblia ukisoma ndo unasinzia kabisa. Muda mwingine unasoma kama gazeti tu, fyu.
Hii nikisoma saa zingine maandishi kama yanapanda juu, yaani yanaelea hewani.
Unasoma yanaelea.
Sasa yanakuwa mara mbili mbili.
Pole. Haleluya. Haya, baada ya hapo usome Biblia. Baba, asante kwa ajili ya mwanao. Ninatubu na ninaomba rehema popote pale ambapo walifungua mlango wa adui. Baba, ninaomba rehema, ninatakasa, ninafunga huo mlango katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninaomba rehema.
ninaomba rehema.
Mimi mwanao
Mimi mwanao
nimekutenda dhambi,
nimekutenda dhambi,
nimekukosea Bwana,
nimekukosea Bwana,
nimekosa sana,
nimekukosea sana,
nimekosa mno,
nimekosa,
nilichukia,
nilichukia,
nilibishana
nilibishana
kinyume na neno lako,
kinyume na neno lako,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Nisamehe Bwana,
Nisamehe Bwana,
takasa moyo wangu,
takasa moyo wangu,
nipe nguvu ya kubadilika,
nipe nguvu ya kubadilika,
nisibishane,
nisibishane,
bali wewe Mungu ubishane nao.
bali wewe Mungu ubishane nao,
Kama neno lako linasema,
kama neno lako linasema,
wakikupiga kofi upande wa kulia,
kupiga kofi upande wa kulia,
geuzia na kushoto.
ngeukie na kushoto.
Ninaomba neema iliyoko ndani ya neno hili,
Ninaomba neema iliyoko ndani ya neno,
yaani Kristo Yesu,
ndani ya Kristo Yesu,
neema ya kusamehe
neema ya kusamehe
ishuke kwenye moyo wangu
ishuke kwenye moyo wangu
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nafunga huo mlango kwa damu ya Yesu.
Nafunga huo mlango kwa damu ya Yesu.
Adui asipate nafasi tena kuanzia leo,
Adui asipate nafasi tena kuanzia leo,
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Amen. Aha, unajisikiaje?
Amen.
Kifua unakionaje?
Kama nataka.
Eh? Hello?
Kifua kimekaba. Usirudie hiyo kitu, sawa? Mwombe Mungu akushindie, sio unachukia chukia. Kuna haja ya kubishana jamani? Hii kubishana tunatafuta nini? Unakubali tu unaonekana mjinga, yanaishi, kuliko kumpa nafasi shetani. Haleluya. Pariga mahaska. Mishipa
Mishipa imeshapona.
rakuka paligande besike pedia
Magoti
hanta. Yaani kila unasikia kila unapofungua kila yanakosa nguvu.
yanakosa nguvu.
Kila ukifanya hilo jambo unafungua mlango wa nguvu fulani zinaingia. Yaani tutakuwa tunafanya deliverance ndugu yangu kiukweli. Leo hii hapa, kesho hii. Kwa sababu gani? Kwanza wanahakikisha wakipata mlango wanakukaza. Lengo ni kufukuzwa hapo kazini, lengo ni kuharibu hatima yako. Lengo ni wewe uwe wa baridi baridi. Wewe upaswi kuwa wa baridi baridi. Uweze ukamtumikia Mungu alafu uko vuguvugu, sijui uko vuguvugu. Lazima utoke hapo. Hautatoka kama hautaweza kucontrol moyo wako. Ombea sana moyo wako kila wakati. Sawa? Linda sana moyo wako kuliko chochote. Mithali 4:23, maana chemichemi za uzima ndiko zitokako. Haleluya. Ratusa paliga bahanta la bahaska. Shata la bahanta. Asante e Bwana kwa kutusamehe. Nami ninamwombea moyo wake kwa mamlaka ya jina la Yesu, na haribu kila nguvu iliyopandwa kupitia mlango wa hasira kwa jina la Yesu Kristo, moto na damu ya Yesu. Kwanza nafungua ufahamu wake katika jina la Yesu, na mbili, naondoa kila uchungu kwenye moyo wake, naondoa kila aina ya ubishi kwenye moyo wake. Ewe spirit, spirit of anger, spirit of anger, spirit of anger, roho ya hasira, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Roho ya mabishano, roho ya mabishano, roho ya mashindano, roho ya mabishano, roho ya mashindano, roho ya mabishano, toka kwenye kifua chake, ondoka, achia moyo wake, ondoka, achia moyo wake, ondoka, achia moyo wake. Ninakung'oa kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Rakuka paliga bahanta, rada bahanshete libahanta, rakuka paliga bahaska, ratima hanteli bakori ya mahasko, shalida bahanta rabakori ya mahaska, shakata rabakori ya mahanta. Majeraha ya ndani, majeraha ya ndani, majeraha ya ndani, majeraha ya ndani, maumivu ya ndani, natamka uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Kila majeraha, kila maumivu, maumivu ya nafsi, maumivu ya moyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la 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 Yesu. Rakuka pariga bahaska, raminteli bahanta rabakoria, rika pakoria. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye moyo, ipite kila mahali katika jina la Yesu, ipite kila sehemu, ipite kulia na kushoto, magharibi na kusini, magharibi na mashariki, kusini, kaskazini. Ninaharibu hizo nguvu za giza, kila hasira, kila hasira iliyosalia, ng'oka, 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 achia kifua, ng'oka, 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 achia kifua, ng'oka, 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 achia maisha yake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu. Ewe hasira, ewe hasira, kwenye naachilia moto kwenye kifua, moto, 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 moto. Every spirit, every evil spirit, I command you right now. Achia kifua chake, weka mkono kwenye kifua. Rika makonte pelida bahanta, raba sheketelia mahasko, rika papa ragada bahanda, rakata palagada bahaska, rakatatatata, rika palagada bahanda, rika talabakoske bedia. Nguvu ya Roho Mtakatifu, mapepo na majini, na amuru nguvu zenu hazina nguvu tena, nazizofisha na haribu nguvu zenu. Luka 10:19, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Nguvu zote za yule adui ninaziharibu, ninazikanyaga hizo nguvu za adui, nguvu za mizimu, nguvu za roho za giza, nguvu za majini, kwa jina la Yesu nakanyaga hizo nguvu, Nazoofisha hizo nguvu. Rakuka palika bahanta, na haribu hizo nguvu, nazoofisha hizo nguvu kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Naona unaona kifua kama kina kama kinawaka hivi. Rakuka paliga bahaske pelida shakata, weka mkono kwenye kifua. Riba sita rama hanta, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye kifua ondoka. Hasira ondoka, chuki ondoka, mabishano ondoka, ubishi ondoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakuka paliga bahaska leba hanta rabakoria radika paliga bahaska shakatala bakoria ramanta rabahanda rabahuria rakika paliga bahaska radishelida bahanto rimahanto rabakoria mahanda rika pasika bakoria, toka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwenye kifua, kila kilichopandwa, mapando yote kwenye kifua chake, tabia yoyote iliyo kinyume na Bwana leo ninaing'oa, naing'oa, naiharibu, iliyobadilika na kuwa roho, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ng'oka, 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 achia ufahamu wake. Nyie mliyefunga kamba kushoto na kulia, mkasema hataweza kusoma neno la Mungu, mkasema tutamzoofisha, tutamzoofisha. Hiyo nguvu, hayo matamko na yaharibu, nateketeza, mwachie. Nazoofisha hizo nguvu za giza, nazoofisha hizo nguvu za giza. Ng'oka, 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 naharibu hizo nguvu za giza, nazoofisha hizo nguvu za giza. Mwachie sasa, achia yeye na kizazi chake, achia yeye na watoto wake, achia katika jina la Yesu, achia yeye na familia yake. Ondoka saa hii kwa ajili ya moto, kuanzia juu ya utosi hadi unyayo. Nang'oa kila nguvu za giza, toweka kwa